Kwa ili ukue wewe unahitaji usafi wa kiroho. Unahitaji usafi wa kiroho. Ili uweze kukua kiroho unahitaji usafi wa kiroho. Unahitaji usafi wa kiroho ambao kiroho tunasema ni ile kutubu dhambi. Kutubu dhambi. Tunasafishwa namna gani? Kutubu dhambi. Kwa hiyo usafi ni muhimu. Ndio maana kina mama akishakuwa na katoto kadogo, sabuni kwake ni muhimu. Nyingi za unga, za mche, kila saa maji. Mara safishe nepi, mara safishe nguo, mara ogeshe mtoto, si mara 5 kwa siku. Usafi ni muhimu. Usafi. Kwa hiyo ili tuweze kukua kiroho tunahitaji toba. Sio toba tu, toba ya kweli. Toba ya kweli. Tunahitaji toba siku zote. Bila kutubu huwezi ukakua kiroho. Huwezi ukakua kiroho. Wapo watu ambao katika maisha yao kutubu hawajui, toba hawajui. Wanafikiri kutubu, mtu anaweza katubu lakini hajatoka kwenye tatizo. Sawa na mtu anamwambia, we uliiba penseli ya mwenzako, anasema niliiba penseli. Manake yule hajatubu, ila amesema kile alichofanya. Kwa sababu ya sheria amekutwa. Kwa hiyo mara ya kwanza anaweza kababaika, ila kweli akaanza na kulia machozi, hajatubu huyo, ila ameeleza kweli. Kutubu tunapozungumza ni ile hali ya kugeuka, nizungumza na kuacha. Yaani mtu anatubu, anageuka. Kama ni barabara alikuwa anapita hii, anageuka anaenda njia hii, anageuka anarudi alikotoka. Anatubu, anabadilika. Kutubu ni kubadilika. Kubali kubadilika. Sema amina wapendwa. Sio kukubali kosa. Sio kukubali kwamba ila kweli baba, ila kweli, lakini badilika sasa. Hamna. Hiyo sio kutubu. Hiyo umekubali lakini hujatubu wewe. Tunapozungumza kutubu ni kukubali, kugeuka, kubadilika. Ili tuweze kukua kiroho tunahitaji familia inayojali. Tunahitaji familia inayojali. Tunahitaji familia inayojali, yaani ushirika wa kushirikiana wote kwa pamoja. Kwa hiyo ili tuweze kukua kiroho tunahitaji familia inayojali, maana yake ushirika. Wewe ukatamani kukua kiroho wakati huhitaji ushirika. Huna haja ya ibada, huna haja ya kushiriki pamoja na wenzako, huna haja ya kwenda pamoja na wenzako. Wewe unataka maisha yako mwenyewe, wewe unataka mambo yako mwenyewe. Huwezi kukua kiroho, huwezi ukaongezeka wewe. Kwa hiyo ili uweze kukua kiroho unahitaji ushirika wa kushirikiana kwenye familia, familia moja, ili tutiane joto, ili tuweze kuchocheana, ili tuweze kuinuana. Leo hii hata katika maisha ya kawaida wengi wameshindwa kufanya mambo yao wao wenyewe. Kwa hiyo ili afanye mambo yake ende, wanatengeneza tu michezo. Jamani, si mna michezo mingi huko mnacheza, ile ya kuinuana, kukusanya pesa, mnamchagua mmoja kijumbe, alafu unasema tunacheza mchezo, si ndio? Si ndio? Sasa ile inakuhamasisha. Nakumbuka kuna vijana kule Mbeya, wao waliweka vijana wa kiume na wa kike, wale wachapa kazi, wafanya biashara. Wao waliamua kucheza ile mchezo kila siku, wanaweka 10,000. 10,000. Kwa hiyo inabidi uumize kichwa cha kupata 10,000 ya kutoa, alafu pate.
Hela ya kula. Kwa hiyo ile inamfanya mtu asilale. Huwezi, mvua inanyesha unatoka, kuna baridi unatoka. Nini unaitaka? 10,000 ya kuweka, 10,000 ya nani, nyingine ya kula. Kwa hiyo inakuhimiza, inakuchochea. Na walifanya vitu vya maendeleo sana, na wale watu waliweka malengo. Wakikupa hela milioni 10 wanatoa. Walikuwa wengi, wakitoa milioni 10 hii hapa. Na walichokuwa wanafanya, wakikupa wanakuambia tuambie unataka kufanya nini, unataka kufanya nini, utoe maelekezo, na wanasimamia waone kweli umetekeleza kile ambacho ulifanya. Sio unachukua pesa unaenda kununua kilemba, unaenda saluni kubwa, hakuna. Wanakuambia tuambie lengo lako. Kama ni kujenga, waone umenunua tofali, waone simenti.